Uzinduzi wa mradi kutoka kwa wenzetu Gramba. Malengo yote mnayoyasimamia ndiyo malengo ambayo serikali imekuwa ikiyapigania kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya elimu yetu, kwa ajili ya kizazi chetu. Kwa hiyo, kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita, naomba ndugu zangu wadau wetu wa shughuli za maendeleo wa Gramba mpokee pongezi za serikali, lakini pia tuwaahidi kuwapa ushirikiano ili muweze kufikia malengo ambayo mmejiwekea. Tumeona miradi mnayotekeleza, tumeona kazi mnazozifanya kwenye kata hizo mlizoanza nazo sita, lakini na mimi niungane na Mheshimiwa Meya kuwaombea kuendelea kutanua shughuli hizo katika kata zingine, na upendeleo huu mtupatie sisi watu wa Ilemela. Tuna kata 19, naamini mwakani kwa kadri ya mpango kazi wenu mlivyopanga mtaendelea kutanua shughuli za kuwafikia wananchi walio wengi. Ni jukumu letu sote, wazazi, walezi, walimu, serikali, watoto wenyewe, kila mmoja ana jukumu la kufanya katika kukabiliana na changamoto hii. Watoto wadogo wa shule wanaozeshwa, watu kwa ajili ya tamaa za mali wameamua kuwaozesha watoto ambao bado kimsingi kisheria hawapasi kuwa kwenye mahusiano yoyote ya kimapenzi, lakini kwetu hiyo imekuwa ni sehemu ya changamoto. Gramba mmeliona hili, mmeona nalo pia, mtembee nalo kama ajenda na msaidie kuielimisha jamii. Na mimi nitumie nafasi hii kama kiongozi wa serikali kuwaelekeza wazazi wenzangu, tukemee matendo ya namna hii kwa watoto ambao wanatuzunguka kwenye maeneo yetu. Bugogwa ni eneo mojawapo ambalo lina makundi mengi na mchanganyiko mkubwa wa watu. Mmechagua eneo zuri kuja kuuzindulia mradi wenu, na ujumbe tutakaotoa hapa kupitia waandishi wa habari, kupitia wawakilishi waliokuja hapa, tunaamini utawafikia wote wanaohusika. Na sisi tunaendelea na operation ya kuhakikisha tunawalinda hawa watoto waweze kupata haki yao ya msingi kwa maana ya kusoma. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu ili waweze kufikia malengo yao. Tuepuke kuwaozesha watoto, tuepuke kuhakikisha watoto wetu hawapati mimba za utotoni. Lakini pia kuna vitendo vingi sasa hivi ambavyo vimekuwa ni vya ukatili kwa watoto. Kumekuwa na mashtaka mengi kama ofisi tunapokea ambavyo vitendo hivyo wanatendewa watoto wetu. Kila mzazi, nitoe wito, hawe macho kumlinda na kumtunza mtoto aliyopo katika mazingira yake, lakini hata pia mtoto wa jirani. Haipendezi na haifurahishi kuona watoto wanalawitiwa sasa hivi. Tunazo kesi za namna hiyo, watoto wanabakwa, kesi za namna hiyo sasa hivi kwa kadri ya vikao vyetu tunavyokaa, ndio mashtaka mengi ambayo tumekuwa tunayapokea.
Kwa jina naitwa Alex William Samuel, mimi ni mratibu wa miradi katika shirika la Afya Gramba. Shirika letu liko Kiloleli, Mwanza. Siku ya leo tumezindua mradi wetu wa REST kwenye maana ya Reproductive Equity Strategy in Tanzania. Na kama jina lenyewe lilivyo REST, mradi huu unalenga kuwapumzisha vijana hasa mabinti ambao wamekuwa wakinyanyaswa, wakiteseka na vitendo mbalimbali vya ukatili, mimba za utotoni, lakini pia sheria kandamizi. Kama ambavyo umemsikia mkuu wa wilaya ameungana na sisi kuzindua mradi huu, lakini pia leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya elimu duniani, na katika manispaa ya Ilemela tumefanyia katika shule ya msingi Bugogwa. Lengo letu ni kufikia vijana wengi walio nje ya mfumo wa shule na vijana ambao wako katika mfumo wa shule. Na tunawafikia kwa namna gani? Jambo la kwanza, tunataka uboreshwaji wa vituo vya afya, kwa maana ya kwamba vyumba rafiki kwa vijana. Vyumba hivi ni maalum kwa kutoa elimu ya uzazi kwa vijana. Kijana anapoenda pale akiwa na matatizo ya kiafya, changamoto mbalimbali zinazohusiana na ukuaji wake wa kimwili, atapata msaada mzuri utakaoweza kumsaidia kuvuka. Mradi huu utakuwa ni wa miezi 18 na unaanza kutekelezwa mwezi huu wa kwanza mpaka mwaka 2023 mpaka mwezi wa 5 mwaka 2024, na utahusisha kata sita: kata ya Kayenze, Bugogwa, Sangabuye, Kitangiri, Pasiansi na Ibungilo. Kata hizi ziko pembezoni mwa ziwa.
Na sasa kuna msemo ambao wavuvi wamekuja nao, msemo wa vua na mvuvi. Tunataka tuhakikishe kwamba hakuna mvuvi au mtu yoyote atakayeweza kuvua sketi ya shule ya mwanafunzi. Tunataka tuhakikishe hakuna mwanafunzi atakayeweza kuvuliwa, iwe ni kwa sababu ya fedha, iwe ni kwa sababu ya tamaa au vitendo vyovyote vya ushawishi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunaungana na serikali yetu, tunaungana na mkuu wa wilaya kupaza sauti na kuweka misimamo yetu kwa pamoja kama jamii ili kuona wasichana wetu, watoto wetu wanapoingia darasa la kwanza wanamaliza mpaka ngazi ya elimu ya juu wakiwa salama. Na kama watafanya maamuzi ya kupata watoto, basi watafanya wakiwa katika ndoa zao, wakiwa katika umri unaoweza kuwafanya wao wawatunze watoto hao ili kupunguza utegemezi wa watoto wa mtaani, na hivyo sasa tutawapunguzia kazi watu wa ustawi wa jamii na watu wa maendeleo ya jamii.
Kwa kupitia mradi wa REST wa shirika la Gramba tunaendelea na mikakati mbali mbali ya kuhakikisha kuwa ndani ya manispaa yetu ya Ilemela kupitia mradi huu vitendo hivi havitokuwepo. Miongoni mwa mikakati ambayo tunaendelea kuitekeleza ni pamoja na kuhakikisha kuwa zile kaya au wale watoto ambao wanajilea hawatokuwepo tena, kwa sababu lazima tutambue kuwa manispaa ya Ilemela tuna sehemu kubwa ambayo iko maeneo ya mwaloni au sehemu ya ziwani. Kwa kuna tabia za visiwani. Kwa wazazi walio wengi huku wanakuwa na wanahamahama kulingana na ni wapi ambapo samaki wanapatikana kwa wingi. Kwa wanapokuwa wanahama kwa ajili ya kutafuta mazao ya samaki kama samaki, dagaa na mazao mengine ya ziwani, wanakuwa na tabia kuacha watoto kwenye familia zao, watoto wanabaki wanajilea. Unakuta mtoto wa darasa la 7 au darasa la 5 yuko na ndugu zake watatu. Wanachofanya wazazi wanakuwa wanatumia hela kwa njia ya simu au kwa njia ya mtandao. Wale watoto wanabaki pale, lakini tukumbuke kuwa watoto wale hawana uwezo thabiti wa kusimamia wao kama wao katika nyanja mbalimbali, hata kufanya maamuzi.
Wazazi tumekuwa ni moja kati ya vichocheo vya masuala ya ukatili kuendelea katika jamii kwa namna hii kwamba wazazi tumeshindwa kuwa na sauti ya kutetea watoto wetu, kukemea hivi vitendo. Kuna wazazi wengine vitendo vinatendeka nyumbani, vitendo vinaanzia nyumbani. Ukifuatilia vitendo vingi vya ukatili vinaanzia nyumbani. Unakuta mtoto kafanyiwa ukatili na mjomba na shangazi, kwa sababu amefanyiwa na ndugu ambaye anatugusa. Tunashindwa kwenda kupeleka na kupaza sauti ili hivi vitendo vikemewe na visitishwe katika jamii.
Naitwa Rosemary Sala Majogoro, natokea shule ya Pasiansi Sekondari, nasoma kidato cha tatu. Napenda kutoa kwanza shukrani za dhati kwa huu mradi. Nimeweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na sisi hapa katika elimu yetu, vijana wa kike na wa kiume. Changamoto ambazo tunakutana nazo sisi vijana mbalimbali wa kike ni pamoja na wazazi. Kwanza kwa upande wa wazazi, wazazi wanakuwa hawana ule muda wa kukaa na watoto wao vizuri ili kuweza kuwafanya kuchunguza na kujua vinavyowasumbua huko shuleni. Kuna watoto wengine wanakuwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili, vitendo vya ukatili kinyume na maumbile yao, wanashindwa, wanakosa sehemu ya kusema. Wakiona mzazi hana muda na wao, wazazi wanakuwa wako sana sana wameconcentrate kwenye mambo yao. Kwa hiyo napenda kuomba wazazi wawe wafanye watoto wao kuwa marafiki na wawe wa karibu sana na watoto wao ili kujua mambo mbalimbali yanayosumbua shuleni na hata mitaani.